Alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihat.
Vipi shekhe, mbona umeacha kusoma? Nini shida?
Natafakari kuhusu ulimwengu wa malaika uko vipi?
Naomba kuuliza swali. Kama ikitokea watu wengi sana wamekufa na kule kaburini kuna malaika wawili, Munkar na Nakir, na wale watu wakazikwa sehemu moja, sasa kila mtu anakuwa na malaika wake au malaika hao hao wawili anapita kwa kila mtu mmoja mmoja?
Ninaumia, ninateseka kweli moyoni sina raha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'du. Ikhwa wa akhawat, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu watazamaji, ndugu zangu watazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekutana tena kwenye kipindi ambacho kimebeba unwani Alamul Malaika, ulimwengu wa malaika, ulimwengu wa rahma, ulimwengu ambao umejaa huruma, ulimwengu wenye mafungamano makubwa na binadamu. Biidhnillahi taala, leo katika kipindi chetu tunazungumzia majina ya malaika na kazi zao, na vile vile kuweza kuondosha shubu ambazo zimeweza kuenezwa katika baadhi ya malaika na kupewa majina ambayo sio majina sahihi, na wengine kutajwa sifa ambazo hawasifiki malaika na sifa hizo, kama vile tutakavyoangalia Harut na Marut, au kuangalia sifa za malaika ambao ni khazanatu jahannam, wale ambao ni walinzi walipoambiwa alaiha 19. Imekuja kutajwa katika kauli ajabu sana ya Abu Jahl. Kuna baadhi ya viumbe ambao walikuwa hawajui manzila ya malaika, hawajui vyeo vyao, hawajui hata nguvu zao. Na tukiangalia biidhnillah tutataja nguvu za malaika katika kipindi chetu. Baada ya kupewa majukumu, walipewa pawa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, alaiha 19, walinzi wa moto ni 19. Akasema mimi na wamudu 10, 9 nyamwawezi. Baada ya hapo wakasema tunawamudu, wasema basi haya, fanyeni mnalolitaka, sisi tutapata ushindi, tutaingia ndani ya pepo kama itakuwa ipo anavyodai Muhammad. Kwa hiyo kuna baadhi ya viumbe hawajui kwamba malaika wana nguvu kiasi gani, wana nguvu za upeo gani, ili iwe ni sababu ya wao kuweza kuwahofu mhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mujaddada, ndugu yangu mtazamaji, sehemu kubwa sana ya imanu bil malaika ambayo ni nguzo katika nguzo za kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunataja majina ya malaika na kazi zao. Majina ya malaika na kazi zao, tulikuwa tumeishilia kuzungumzia malaika ambaye amepewa jukumu la kwamba yeye ni msimamizi wa janna. Tukasema anaitwa Ridhwani kama ilivyokuja katika Albidaya ambao ni mjeledi wa kwanza ukurasa wa 53. Lakini tuna malaika ambaye anaitwa Munkarun wa Nakir. Munkarun wa Nakir. Wa min almalaika alladhina samahum ar-rasul sallallahu alayhi wasallam Munkarun wa Nakir. Wale malaika ambao Mtume wa Mwenyezi Mungu katutajia majina, kuna malaika anaitwa Munkar na Nakir. Waqad istafadha fi alahadithi dhakarahuma fi suali alqabri, wametajwa hawa katika kuzungumzia kabri. Kabri ni sehemu ambayo mwanadamu anakwenda kulazwa, na kisha baada ya hapo Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema hivi sallallahu alaihi wasallam kwamba istaghfiru li akhikum fa innahu alana yusal, takeni msamaha kwa ndugu yenu, sasa hivi anahojiwa, anaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio inatupelekea picha ya kwamba Munkari wa Nakiri ni malaika wamewakilishwa na Allah jalla jalalu kuweza kumfanya yule aliye kwenye kabri kumwanza kumhoji maswali, na wana maswali machache tu, wakimuuliza man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka, maswali matatu ambayo unaweza kuyajibu kwa wepesi, lakini yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli athabit. Allah jalla jalalu ndiye ambaye anawapa utulivu na kuwapa thabati ya kuweza kujibu. Lakini kuna baadhi ya hadithi zimekuja kutaja zile shakili zao. Hadithi zikasema kwamba Hao viumbe Mtume wa Mwenyezi Mungu alipokuwa anawaelezea, wana macho ya rangi ya bluu, lakini wenyewe ni weusi wa sura, ni weusi wa ngozi, wakubwa, wanakuwa ni wakali. Hata wanasema waliozungumzia hadithi hii kwamba masahaba wakaogopa, akamwambia ya Rasulullah, hal hunaka man yujib idha suil, Mtume wa Mwenyezi Mungu, kuna atakayeweza kujibu akiulizwa? Mtume wa Mwenyezi Mungu akasoma kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah, kwamba Mwenyezi Mungu anawapa thabati, anawapa msimamo, anawapa utulivu wale ambao wameamini katika maisha ya dunia, maisha ya dunia na maisha ya akhira. Hivyo basi ni dalili ya kubwa kabisa kuonyesha malaika hawa wamewakilishwa bifitnati nas, kuweza kuwahoji watu katika makabri. Ila unajua kwamba kuna mtu ambaye haulizwi na hawa malaika, kuna kiumbe haulizwi na huyu malaika, na haulizwi na hawa malaika. Wanasema man qutila shahidan fi sabilillah, ni yule ambaye aliuawa akifa akiwa ni shahidi fi sabilillah, huyu haulizwi. Mtume wa Mwenyezi Mungu akaambiwa kwa nini asema hivi? Kafa salil asuyuf, inatosha zile sauti za panga katika shingo yake zikimtafuta zinatosha, ni ushahidi wa wazi, kwa sababu ulizo man rabbuka, ambaye ilikuwa unapigana kwa ajili yake. Ukiulizwa majini kwa Uislamu ambao ulikuwa ukiutetea kwenye uwanja wa vita, wa man nabiyuka, nani kakufunza? Kwa leo haya majibu maswali matatu yanaonekana ndiyo maisha mazima ya mwanadamu katika kabri yake. Hao wanazungumza, utaulizwa ndugu zako ni kina nani, sijui kibla chako ni kipi. Haya yote ni masala ambayo ya kuongeza, lakini kwa ukweli hawa viumbe wapo. Lakini ndugu yangu mtazamaji, tunapozungumzia vile vile malaikatur rahman, viumbe malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, tunamzungumzia Raqibun wa Atid. Wanasema haya majina sio kwamba ni majina yao, hii ni sifa. Wanasema hii ni sifa ambayo imetajwa indama jaa fi alquran alkarim. Yadhkuru baadhi alulama, wanataja baadhi ya wasomi, anna min almalaika man ismu Raqibun wa Atid. Kuna baadhi ya wanawazuoni wanasema kwamba katika majina ya malaika na kazi zao kuna malaika wawili wanaitwa Raqibun Atid, istidlalan biqaulihi ta'ala, wakitolea dalili kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Idh yatalaqa almutalaqiyani, pindi wanapokuwa wanapokea wenye kupokea, anil yamini, aliyekulia, wa anil shimali qa'idi, wakiwa wamekuwa wamekaa, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hazungumzi neno isipokuwa kuna raqibun na atid. Wama dhakara ghairu sahih, wanasema hii kutajwa kwamba majina haya kwa kupitia hii aya sio sahihi. Farraqibu wal atid huna wasfu lilmalakaini, ni sifa za malaika wawili ambao yusajilani a'mal al-ibad, wanasajili na kuandika matendo ya waja. Wa maana raqibu atid ay malakani hadirani shahidani, maana raqibun atid ni malaika wawili waliokuwa hadhiri tena mashahidi, la yaghibani anil abdi, hawapotei kuweza kumwandama mja. Walaisa almuradu annauma ismani lilmalakani, na sio kwamba hayo ni majina kwa malaika. Malaika hawa kwa ujumla sehemu yao kubwa kabisa ni kumwandama mwanadamu kila analolifanya, na ndio hapa anasema kwamba katika sehemu kubwa kwa mja anapojua kwamba kuna raqibu na atid, basi kama huwezi kumshughulisha malaika anayeandika mema, usimshughulishe huyu ambaye anayeandika mabaya. Na Mwenyezi Mungu akamfanya malaika na kuandikia mema, jema moja tu linakuwa na ujira mkubwa tofauti na anayeandika mabaya. Mpaka akasema mmoja katika baadhi ya salaf kwamba Mwenyezi Mungu ana uadilifu na fadhila kubwa. Kama Mwenyezi Mungu angetuhukumu kwa uadilifu wake tungeangamia wote, lakini Allah anatuhukumu bifadlihi, fadhila kubwa za Allah. Wallahu wasiun alim, Mwenyezi Mungu ni mkunjufu wa kuweza kutoa ujira. Tukimzungumzia raqibun atid, ndio wale tuliozungumzia malaika ambao wanaambizana wenyewe kwa wenyewe, muache la'allahu yatubu, la'allahu yatubu, muache, inawezekana akatubia. La'allahu yatub yarfa'u alqalam anil abdi almudhnib 6 sa'at, hunyanyua kalamu yake masaa 6 akiwa anil abdi almudhnib, Kwa mtu ambaye alifanya makosa asema muache, la'allahu yatubu, la'allahu yatubu, bal yudhakiruhu bitauba, bali wakati mwingine anamkumbusha tauba kama tulivyosema katika baadhi ya hadithi ambazo zimeweza kupita. Hiyo basi ni dalili ya wazi kwamba hawa viumbe wapo na unalolifanya linakuwa ni dalili kwamba kile unachokifanya kipo katika maandiko. Ndugu yangu mtazamaji, yaum alqiyama ikifikia kwamba mja anakwenda kuhesabiwa mbele ya Allah, akipewa daftari lake lile, ataambia Mwenyezi Mungu siyakumbuke. Ya abdi, e mja wangu uyakumbuke. Wanaitwa malaika mashahidi, asema Mwenyezi Mungu ameniandikia vitu ambavyo mimi sijavifanya. Ndio hapa yukhtam ala afwahim, ndimi zao zinafungwa, alafu vinaanza kuzungumza viungo. Kwa ujumla, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala wanaandika kila kitu. Imamu Abu Hanifa rahimahullah katika maradhi al-maut, firashi al-maut, yuko kwenye kitanda cha kifo. Mgonjwa akiwa katika hali ngumu, ana ile kusikiliza mwili na ile kutoa sauti ya kuweza kutahamali magonjwa, akifanya nini, akaambiwa na mmoja katika baadhi ya wanafunzi wake, ya Imam, hal almalaika alladhina yusajiluna al-a'mal, wale malaika wenye kuandika matendo. Allah aliposema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna neno analizungumza isipokuwa malaika wapo hadhir, wanaandika jema au baya. Aninu almarid, haula la yaktubuna anina almarid, hawa malaika hawaandiki hii aninu almarid, ile kuumika mgonjwa. Na kama yaandikwa yaingizwa wapi? Yaandikwa kwenye matendo yake mazuri au mabaya. Imamu Abu Hanifa rahimahullah kwa kulijua hili wasema faamsak, akanyamaza, akajikaza, hatta fadhat ruhuhu rahimahullah, mpaka ikawa ni sababu ya kifo chake. Bimaana kulikuwa na viumbe baada ya kujua raqibu na atid, ikawa ni sababu kubwa ya kujikanya na kujizuia na yale ambayo inawezekana watakwenda kuyakuta katika makurasa yao, alafu hawakuweza kufanya tauba mbele ya Mwenyezi Mungu, hawakufanya wingi wa istighfar, hawakuweza kumrejea Mwenyezi Mungu jalla fi'ula. Raqibu na atid wakiwa wameyaandika na watakwenda kuyatoa ushahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akhi wa ukhti, ndugu yangu unayefuatilia kipindi Ulimwengu wa Malaika, tulikuwa tumzungumzia raqibun na atid. Tuchukue mapumziko mafupi kisha tutarudi.
Kweli moyoni sina raha, kweli moyoni sina raha.
Mujaddada uhayika bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kabla ya kwenda mapumziko tulikuwa kwenye kipindi cha Ulimwengu wa Malaika, na sasa hivi tupo katika eneo sehemu ya pili. Baada ya mapumziko tunakuwa na mwendelezo, na eneo hili zaidi ni kuweza kuliangazia twajifunza nini na ulimwengu huu wa malaika. Tumekwenda kuzungumzia idadi ya malaika, tumezungumzia Harut na Marut ambao Mwenyezi Mungu Jalla fi ula amewataja kwenye Qur'ani al-Karim aliposema Allah Jalla Jalalu, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bibabil Harut wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Hadhihi al-aya, hii aya ambayo imekuja ikizungumzia kuhusu malaika hawa wawili Harut na Marut, ambao ni malaika wawili kweli. Mwenyezi Mungu Jalla fi'ala aliwaleta kipindi maalumu, na ilikuwa sehemu kubwa wanasema ni kuja kuwabainishia watu lipi ni la sawa na lipi ni uchawi. Na hapa wanasema ni kile kipindi ambacho Nabiullah Suleiman alayhi salatu wassalam aliambiwa kwamba Nabii Suleiman ni mchawi, ilikuwa akimiliki majini katika njia ya uchawi. Nabiullah Suleiman alikuwa kuna eneo jini hawezi kukanyaga. Kwa maana hiyo wakaanza kumwambia Nabiullah Suleiman ni mchawi, sihir, sahir. Malaika wakashuka wale kwa idhini ya Allah kuja kuwabainishia lipi la sawa na lipi ni uchawi. Lakini vile vile katika jambo ambalo Tunaweza tukalizungumza katika eneo hili ni kusema kwamba ndani ya Harut na Marut kumetajwa visa vingi sana ambavyo la tasih. Vimetajwa kwamba sijui walimwambia Mwenyezi Mungu, sisi bwana twaona watu wanafanya uchafu, kwa nini usiwaadhibu? Ambie nilivyowaumba nyinyi sio nilivyowaumba wale. Wakaambia ya Rabbi, basi tupe hizo walivyopewa binadamu, twende tukajaribu. Walipokuja wakamtamani mwanamke, wakafanya uchafu, wakabaki wananing'inia katika mji wa Babili ambao ni Iraq. Haya mazungumzo yaliyotajwa takriban ni aqwal la tasih, ni aqwali ambazo hazina usahihi. Kwa ujumla, malaika ambao tumeweza kuwataja Raqibu na Atid na kutamtaja Harut na Marut, walikuja kuwapa ikhtibari watu, kuwaambia mtihani na kuwafahamisha lipi la sawa na lipi ambalo sio la sawa. Haya yote yamekuja katika Quran Al-Karim. Lakini vile vile katika vitu ambavyo tunajifunza ndani ya somo letu la Alamul Malaikatul Abrar, kwamba hii malaika ikiwa wanaandika kila ambacho unachokifanya na watakwenda kuwa ni mashahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jipendekeze kwa Allah kwa kufanya mema, kwa sababu kuna kiumbe ambaye haachi chochote kile. Na hii ni dalili ya Allah aliposema kwamba wawajadu ma amilu hadhira, watakwenda kuyakute yote yale ambayo wameyafanya, Mwenyezi Mungu ameyahudhurisha. Alafu Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kumdhulumu mja wake. Ahsahu Allahu wa nasuhu, Mwenyezi Mungu ameyadhibiti, wao wameyasahau. Kwa hiyo katika jambo la mwanzo ambalo ni kubwa sana ni kutambua kwamba mja yale anayoyafanya yale yatageuka kuwa ni maandiko na atakwenda kuyakuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhi wa ukhti, malaika wa Allah jalla jalla fi'ula wanakuandikia kila ambacho unachokifanya, na kutambua hivi inakuwa ni sababu kubwa sana ya kuweza kukithirisha kuingiza katika mizani yako kadri inavyowezekana kila ambalo linakuwa ni zuri katika sheria na kujiweka mbali na kila ambalo ni baya katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika jambo la pili kubwa katika vitu ambavyo tunajifunza katika Alamul Malaikatul Abrar, kuweza kujua kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kubandikizwa. Kuna jina la malaika anaitwa Israil. Israil tunajifunza jina hili halipo. Yule Mwenyezi Mungu amemtaja kwenye Quran, qul yatawaffakum malakul mauti alladhi ukila bikum, qul yatawaffakum malakul mauti alladhi ukila bikum, waambie atakufisheni nyinyi kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malakul maut atakufisheni nyinyi, malakul mauti alladhi ukila bikum, ambaye amewakilishwa kwenu nyinyi. Allah amemfanya ni masul na bani Adam kuweza kuwatoa roho zao. Hii inatufanya pia kujifunza kwamba tusiwe tunazusha baadhi ya majina, tunajitajia baadhi ya vitu ambavyo havina asli katika sheria. Malakul maut ndivyo ambayo imethibiti kwenye Qur'ani, kwenye Qur'ani tukufu, na vile vile hakuna sehemu ambayo kuna masdari sahihi, chanzo sahihi cha jina lake kwamba anaitwa Israil. Hii ni katika moja katika faida ambayo tunajifunza. Malaika huyu anaitwa Malakul Maut kama alivyotajwa kwenye Qur'anul Karim. Malakul Maut ana wenzake? Naam, Malakul Maut ana idadi kubwa. Malakul Maut ana idadi kubwa ya mwenzake ambao wanaweza kumsaidia. Pamoja unasema almubashirul haqiqi, yule ambaye anaifanya lile tukio la kutoa roho ni yeye Malakul Maut. Na hapa tunajenga hukumu ya kisheria kwamba man raa malakal maut man taba qabla ru'yati malakal maut bidaqiqa, atakayeweza kutubia na kurudi kwa Allah akamwomba Mwenyezi Mungu msamaha kabla ya kumuona malakul maut kwa dakika moja, basi Mwenyezi Mungu atamsamehe makosa yake. Bimaana tauba inafungwa katika hali zifuatazo: labda jua kubadilika kutoka magharibi kwenda mashariki, au mtu tayari roho ishafikia hapa, maanake ndio amemuona malakul maut, mpaka kufikia hapa ni ishara kwamba imeshatoka sehemu ya mbali. Na vile vile malakul maut ni kiumbe inaonekana kama vile amekuwa anatoa roho, hana huruma, hana hivi. Malakul maut ni kiumbe ana huruma sana, hasa kwa waja wema. Ndio walidhalika qala Allahu ta'ala, wannazaati gharqa Wanashitati nashta, naapa na malaika wenye kutoa roho kwa nguvu, na naapa na malaika wenye kutoa roho kwa taratibu. Na imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, malakal mauti akija akimwambia mja mwema, ayatuha nafsu tayyiba ukhruji ila rahmatin min Allahi wa ridwan, e nafsi njema, toka uelekee kwenye rahma za Mwenyezi Mungu na radhi zake. Nafsi inapata nguvu, inatoka kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile nafsi ikiwa chafu, malakul mauti akiambia ayatuha nafsu alkhabitha ukhruji ila sakhtin min Allahi wa ghadab, ewe nafsi chafu, toka uelekee kwenye chuki za Allah na ghadhabu zake. Ukhruji ila sakhtin min Allahi wa ghadab, toka uelekee kwenye chuki na ghadhabu za Allah. Hapo ndiyo inatoka ile nafsi, inatoka ile nafsi, haitaki kutoka. Malakul mauti anamenyana nayo mpaka anaitoa katika nguvu ambayo Mwenyezi Mungu amesema wanazaati gharqa. Ndugu yangu mtazamaji, tunajifunza kwamba hao viumbe wanakuwa wakali wakiwa wana bilusa, na wale ambao almudhnibin, wenye makosa makubwa ambao sio mtambua Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile wanakuwa ni viumbe wapole kwa wale ambao wenye kumtaka mradhi kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, kwa hakika wallahi tumzungumzia malakul maut. Malakul maut akhiru man yamutu min almalaika. Tunajifunza katika idadi kubwa ya malaika na kazi zao, kwa sababu yeye ndio anayewaua viumbe wote. Kwa maana hiyo Jibril, Mikail, Israfil wote wataingia mikononi mwa malakul maut. Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, waambie atakufisheni nyinyi malakul mauti ambaye mmewakilishwa na mmewekwa kwamba yeye ndiye ambaye ni msimamizi wa vifo vyenu. Mpaka imekuja kwamba dunia yote wakibaki malaika wanne, Jibril na Mikail na Israfil na malakul maut, wakiambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ya malakal maut iqbid ruha Mikail wa Israfil wa malakul maut, nipe roho sasa hivi ya Jibril, nipe roho ya Mikail, nipe roho ya Israfil. Kisha anaambiwa ya malakal maut, ya malakal maut, nimebaki mimi na wewe tu, iqbidh ruhak, sasa hivi toa roho yako. Malakul mauti, toa roho yako. Bimaana baada ya hapo atatoa roho yake, ndio wa mwisho kufa. Ndio hapo anasema ana almalik, ana aljabbar, mimi ndio mfalme, mimi ndio mkubwa. Ndugu yangu mtazamaji, wakati unatupa mkono sana, ni kuahidi biidhnillahi taala kipindi kinachofuata tutaweza kujifunza mengi. Tutakuja kuzungumzia ulimwengu wa malaika katika tabia zao za, hatuzungumzii, tunazungumzia tabia, maumbile, ada, vitu gani malaika wanapenda, vitu gani malaika hawapendi. Kuna baadhi ya harufu malaika hawazipendi, kuna baadhi ya harufu wanapenda. Malaika wa Mwenyezi Mungu wana sifa ya usafi. Kuna baadhi ya nyumba zingine malaika, kuna nyumba zinaingiwa, nyumba gani haziingii malaika, zipi zinaingia malaika. Haya yote tutaweza kujifunza katika kipindi kitakachofuata biidhnillahi taala. Tutakuja kuzungumzia malaika sifa zao za kitabia katika kipindi kitakachofuata. Tabia za malaika zikoje? Biidhnillahi taala tukutane kwenye kipindi kijacho. Ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.